Harakati za Bongo.
Simba imecheza jana. Jana lini ilikuwa? Ijumaa. Tumecheza Jumatano. 4 days back, kabla Jumatano tumetoka kucheza mechi ya Champions League. Kuna kitu kinaitwa recovery. Hawa ni binadamu. Kocha, watu ndio wanamtukana yule na kocha nimeona anatukanwa fai. Kocha alituingiza Champions League kwenye group stage. Halafu hili mkaliseme, yule kocha tulimpa masharti haya: kufuzu kwenye group stage kishatimiza na kushinda ubingwa wa ligi kuu. Ndio tulimwambia timiza haya. Mapinduzi, SportPesa, nini yote yale, by the way. Kama binadamu inawezekana mapungufu yake, lakini huwezi kufanya eti kocha wafai. Katuingiza Champions League toka 2003 hatujaingia Champions League, mwaka miaka 15 baadaye anaipeleka Tanzania Champions League Mswahili mmoja mtaani, kwa sababu kashika simu yake ya Tecno ya shilingi 70,000 anatukana tu. God damn it. Toka 2003 nawaambia nchi haijaingia Champions, sio Simba, nchi katupeleka Patrick Aussems. Wewe umejikana kitekno chako ten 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 kocha fine, ten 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 kocha fine. Wewe ndio unafaa au babu yako ndio anafaa? Let's wanasema haja sana kikosi kipana. Mimi kama msemaji wa klabu, mimi nataka pesa kwenye timu yangu. Mimi ninapotamba kwamba nitaifunga Barcelona, kuna kitu mimi nakitarget pale. Ni waandishi mtakuwa nadhani mtakuwa mmenielewa mimi ninachokitarget. Ninaposema timu yangu ni bora Afrika, kuna kitu mimi nakitaka. Kwani mimi sijui Messi mmoja ni sawa sawa na wachezaji wote wa Simba? Lakini mimi kuna kitu nakitaka kwa faida ya klabu yangu. Wachezaji wanakuwa wawe motivated, washabiki wawe motivated, wafike uwanja. Ndio ninachokitaka mimi. Mimi nafanya kitu ambacho mtu mwenye macho madogo hivi, mwenye macho mapepe, hawa wachambuzi hawawezi kukiona, kwa sababu mimi nafanya vitu mbali.
Harakati za Bongo.